Mvula ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Mlale. Chuo hiki kipo katika kata ya Magagura, kijiji cha Magagura, halmashauri ya Songea vijijini, na kina eneo la ukubwa wa hekta 120.2 lenye hati miliki 392 ya mwaka 2011. Chuo kililisi majengo ambayo yalijengwa na watu wa Ireland mwaka 1967, ambapo kabla ya kuanza kutoa kozi ya maendeleo ya jamii ambayo tuko nayo sasa mwaka 2008, na majengo haya yalitumiwa kutoa mafunzo ya wakulima vijijini, Farmers Training Center, mafunzo ya maendeleo vijijini, Training for Rural Development Center, na maendeleo ya wananchi, Folk Development College ambayo ni FDC, katika nyakati tofauti tofauti. Chuo kimesajiliwa na Baraza la Ufundi la NACTE na kupewa namba ya usajili REG PWF/033. Chuo kinatoa mafunzo ya fani ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya astashahada ya awali, astashahada na stashahada kuanzia mwaka 2018. Uwezo wa chuo ni kuchukua wanafunzi 400. Hadi sasa chuo kimedahili jumla ya wanafunzi 339 sawa na asilimia 84.7. Katika kipindi cha miaka 6 kuanzia mwaka wa masomo 2013 hadi 2014 hadi 2018/2019, udahili wa wanachuo uliongezeka kutoka 301 wanafunzi 301 hadi kufikia wanafunzi 1490, na waliohitimu hadi sasa ni wanafunzi 1104. Chuo kina jumla ya watumishi 14 ambao wakufunzi 7 na wasio wakufunzi 6 kati ya watumishi 29 wanaohitajika. Upungufu wa watumishi ni sawa na asilimia 44.8. Chuo cha Maendeleo ya Jamii kimeendesha miradi tofauti mbalimbali ambayo ni hususan kuhusiana na ukarabati wa majengo. Hali ya majengo inayoonekana sasa ni tofauti na wakati chuo kinaanza. Ikumbuke kwamba chuo kilianza mwaka 1967. Kwa hiyo majengo yaliyopo mengi yamekarabatiwa. Kuanzia mwaka 2017 chuo kilipokea fedha za ruzuku ambazo ni kiasi cha milioni 91,209,701 ambacho zilitengwa katika bajeti 2016/17. Fedha hizi zilitumika kujenga darasa ambalo lilikuwa kwenye mazingira magumu sana. Lilikuwa limekarabatiwa, lakini lilikuwa ukarabati wake ulihitaji uanze ujenzi kutoka mwanzo. Kwa hiyo darasa pamoja na ofisi. Mwaka 2017/18 mwaka wa fedha, ambapo serikali kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto iliweza kutupa fedha kiasi cha shilingi milioni 152,398,896 ambazo zilikuwa zimetumika kukarabati mabweni ya wavulana pamoja na vyoo na karo la kufulia. Napenda kushukuru Wizara na serikali ya Rais Magufuli kwa kuweza kukiwezesha chuo hadi kimefikia hatua hii.
Songea TV.